Anasema naye kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa patanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Anasema wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Imetupasa na sisi kupenda.
Akaenda kwanza 16 anasema hivi, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
Hey God, oh God,
Mungu ni pendo, naye akae ndani ya pendo, katika pendo ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake. Alafu 19 anasema hivi, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
God.
Hatujitahidi kuwapenda watu, kufanya mema ili tupendwe na Mungu, kwa sababu tumependwa kwanza.
Kwanza.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Penda ulimwengu toa mwanaye, yes, awe na uzima wa milele.
Huu upendo ambao Mungu ametuwazia uzima wa milele wakati hatujui chochote, tutumie kuwapenda wengine, kwa sababu ni deposit ya Mungu ndani yetu.
God, God,
Angalia kwenye Warumi 5, Warumi 5:8.
God.